I'm sure uko fresh kabisa kwa maana ya kwamba uko vizuri. Mimi tu niseme asante kubwa zaidi, kila mtu sasa amepewa funguo yake. Nazungumzia amepewa mlango mzima wa mafanikio 2021, au sio? Leo bwana nakuletea moja kati ya story kubwa kabisa, nazungumzia waigizaji walioingiza mkwanja mrefu zaidi 2020. Umeelewa vizuri? Ikumbukwe tu hiyo info imeandaliwa na mwamba kumuitaga Ananias Edgar na mimi naitwa Clarence Aldo, ambayo kimsingi natembea nayo moja kwa moja. Bwana, nafasi ya 10 amepewa mwamba kuitwaga Jack Chan mwenye mapato yake ya shilingi dola milioni 40, mwamba ambaye anatokea pale nchini China. Umenipata vizuri? Yes. Nafasi ya 9 ameshikilia mshikaji wa kumuitaga Adam Sandler mwenye mapato yake ya shilingi dola za Kimarekani, nazungumzia 41. Na nafasi ya 8 yuko jamaa kumuitaga Will Smith ambayo kimsingi tu mapato yake ni dola za Kimarekani, nazungumzia shilingi 44.5. Hiyo ni moja kati ya stori kubwa kabisa. Nafasi ya 7 yuko nani? Namzungumzia Lin-Manuel Miranda, mapato yake unaambia kwamba ni shilingi dola za Kimarekani dola milioni 45.5 kwa uzuri kabisa. Nafasi ya 6 ameshikia nani? Nafasi ya 6 ameshikia mwamba kuitaga Akshay Kumar, mapato yake ni dola 48.5, na unaambiwa kwamba ni mwigizaji wa India. Akshay Kumar amekuwa ni miongoni mwa waigizaji 10 wanaolipwa mkwanja mrefu zaidi duniani kwa mwaka wa 2020. Umenipata sawa? Yes, Akshay bwana ni moja ya waigizaji maarufu huko Bollywood, nazungumzia kule nchini India, na ameigiza zaidi ya filamu 100 katika kipindi cha miaka 30 iliyopita. Mzee wangu, umenielewa vizuri? Yes, ni mwamba kumuitaga Akshay Kumar. Sasa nafasi ya 5 ameshikilia nani? Huyu hapa mwamba kumuitaga Vin Diesel, au sio, mwenye mapato ya dola za Kimarekani milioni 54 kwa uzuri kabisa. Unaambiwa kwamba angalau kwa kiasi fulani hivi mwamba bwana kwa mwaka 2020 ameweza kuingiza mapato ya dola za Kimarekani, nazungumzia 54 kwa mwaka 2020, na kumfanya kuwa nafasi ya 5 kwenye orodha ambayo ilitajwa na jarida la Forbes. Umeelewa safi? Back to nafasi ya 4 kwa maana kwamba kujua kile ambacho kinafanya vizuri. Nafasi ya 4 bwana kumwamba kumtaga Ben Affleck. Huyu ni mwamba mwenye mapato ya dola milioni 55, na unaambiwa kwamba amefanikiwa kuingiza kipato kikubwa sana pale alipoachia filamu yake iliyojulikana kwa jina la The Way Back na kumfanya kuchota mkwanja mrefu sana. Nazungumzia hali iliyompelekea pia kuingia katika orodha ya kuwa moja kati ya washikaji ambao walifanya vizuri kabisa kwa kuchota mkwanja mrefu zaidi duniani kwa mwaka 2020. Sasa nafasi ya 3 kashikilia nani? Unaambia kwamba nafasi ya 3 bwana yupo mshikaji anayefahamika kwa jina la Mark Wahlberg ambaye mapato yake huyu jamaa ni shilingi dola za Kimarekani 58. Huyu mwamba bwana unaambia kwamba ni mwigizaji wa Marekani, mchekeshaji na mtayarishaji wa filamu za Hollywood, au sio? Yes, na filamu mojawapo unaambia kwamba alitengeneza imekuwa ya 3 kwenye orodha ya zilizotazamwa sana katika mtandao wa Netflix kule. Kwa uzuri kabisa ni mwamba wa kuitaga Mark, au sio? Safi. Nafasi ya pili bwana yuko mwamba kumwitaga Ryan Reynolds, au sio, mwenye mapato ya dola milioni 71.5. Mwigizaji Reynolds yeye ni mtengenezaji wa filamu wa Marekani ambaye mapato yake ni dola milioni 71.5 kwa mwaka huu, nazungumzia 2020. Hii ni kulingana na jarida la Forbes. Tumeelewana vizuri? Yes, so back to the point, nazungumzia nafasi ya kwanza, au sio? Nafasi ya kwanza bwana yuko mwamba mmoja hivi wa kumuitaga Dwayne Johnson, au sio? Yes, Dwayne yeye ni mmoja kati ya washikaji wakubwa kabisa katika filamu mbalimbali hapa duniani na anafahamika sana, ni mmoja kati ya washikaji ambao alipiga ule mzigo mzima, nazungumzia mzigo wa Fast and the Furious, au sio? Huyu mwamba bwana unaambia kwamba mapato yake ni shilingi dola za Kimarekani milioni 87.5, au sio? Na ikumbuke tu Dwayne au Rock anafahamika hivyo kwa uzuri kabisa, ni mwigizaji wa filamu kutoka pale nchini Marekani mwenye asili ya Canada na ndiye aliyevunja rekodi ya kuwa mwigizaji tajiri zaidi duniani kwa mwaka unazungumzia 2020, au sio? Ikiwa ni mwaka wa pili mfululizo kulingana na orodha ya utajiri wa jarida la Forbes. Da. Noma sana, mzee wangu bado anashikilia taji kwa uzuri kabisa bwana. Ikumbuke tu pia Dwayne Johnson yeye alifuata nyayo za baba yake mzazi, namzungumzia Rock, na kuwa bondia. Umeelewa vizuri? Yes, alikuwa na mafanikio makubwa sana kwenye ubondia kabla ya kugeukia uigizaji na kuwa nyota kwenye filamu za Scorpion King, bila kusahau Fast and the Furious nambari 6 na kampuni ya Jumanji kwa uzuri kabisa. Bwana, ilikuwa ni moja kati ya story kubwa kabisa ilifanya vizuri, nazungumzia mwaka uliopita 2020 kwa uzuri kabisa, au sio? Kwa mujibu tu wa mwandaji wa story yangu kubwa kabisa, namzungumzia mwamba Ananias Edgar.
Mimi ambaye nimeamua kukupresentia hiyo chombo, mimi naitwa Clarence Aldo, kwa uzuri kabisa, bila kusahau tu kushare, kulike na kucomment, kuacha kile ambacho kwako kiko sawa, lakini kwako inawezekana pia una mtu ambaye unaamini huyu jamaa angescore mkwanja mrefu kabisa kulingana na filamu zake kufanya poa katika tasnia mbalimbali duniani, au sio? Yes. Kubwa zaidi, endelea tukugusa na kusubscribe YouTube channel yako kwa story nyingi zaidi duniani.